Habari wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tupo na Elena Steven. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Si Ustaarabu ambacho tunaelimishana, tunafundishana na tunawekana sawa. Kiufupi tunawekana sawa. Kipindi chetu cha leo kinahusu baadhi ya sisi binadamu au wanadamu. Ipo kwa wote, wanawake na wanaume. Kuna baadhi ya watu, Elena, anaweza akakutumia message, habari, na shida ya shilingi 5,000 au na shida ya shilingi 10,000 au ana shida ya pesa kiasi kadhaa. Ukimwambia bwana mimi niko vibaya, mmegombana. Yaani ukimwambia mimi sina, mmegombana. Yaani kweli kwa jinsi alivyo Elena, wa kuniambia mimi hela hana. Mtu hela anaweza akawa nayo, lakini huwezi kujua mtu ana malengo gani na hiyo hela. Tena kakujibu kwamba hela hana. Sasa kama mtu kashakwambia mimi pesa sina, haimaanishi kwamba mtu akisema pesa sina ndo hana kabisa.
Eh.
Sio kwamba mtu akisema mimi pesa sina anamaanisha hata ya kuamka na asubuhi kunywa chai pia hana. Sasa mtu kwa mfano kaamka na pesa kidogo, akutumie wewe watoto wake asubuhi shule wanaendaje? Wanaenda na nini ya watoto shule? Imadi ya kufurahishe wewe. Na pia kutoa kitu ambacho ulichokuwa nacho kampa mtu mwingine baadaye ukanungunika, pia unapata dhambi.
Mm.
Sasa mtu mwingine akishampa mimi sina hela, nakwambia utakoma. Maneno atakuweka kila kona, nakwambia yani yule sio mstaarabu. Ukimwambia sina na shida kiasi fulani, hakutumii na pesa anazo. Kwani hela alizokuwa nazo alikwambia amekuwekea wewe ili ukipiga simu sina hela akupe?
Kwanza tena mtu kama huyo sasa, au anakumwambiaje? Yaani yule mimi nimemsaidia sana, nimwambia nina shida leo, ananiambia yeye hela hana. Ndio ana hela, angekuwa na hela angekupa, kwa sababu kama ulimsaidia aweza akawa na hela alafu akakunyima, akakwambia kabisa sina nini, sina hela. Yaani yule hela anazo sasa tukanyimia. Ndio hapo ndio mpigii, ndio akupigii simu, yeye ndio anakaa ndio yaani kama ndio yaani ndio kama anavyosema, ndio ananuna hapo hapo. Hakutafuti tena.
Sasa ndio maana nikasema kutoa kitu, toa kitu ukiwa nacho. Usitoe kitu wakati kipindi wewe huna hela. Unatoa kitu, ukishatoka hapo unaanza kunungunika. Hata mtu akikuomba kitu chochote, hata mboga.
Eh.
Umepika mboga, mtu kaja akakuomba, bwana mimi naomba mboga. Ukiona mboga yako haitoshi usimpe. So unatoka hapo unamiminia tayari unampa, anaenda kula. Kutoka hapo, hii mboga jamani mpaka asubuhi ingetosha hii. Ndio hivyo sasa ningefanyaje? Fulani kaja kasemaje ala. Sasa hapo umetoa au umefanyaje?
Ndio hapo.
Toa kitu kwa roho safi. Kutoa sio mchezo jamani. Kutoa kitu kigumu.
Eh, au unasikia na au unakuta mtu anakwambia hivi, anamuomba mwenzake hela. Na hapa nilipo nina shida 50,000, sijui na kanifanya hivi nifanya hivi. Mwenzake anambia mimi sina hela, anaanza. Na huyu hapa huyu sio kunikatalia kabisa huyu. Yaani huyu ana maduka yake Kariakoo, ana magari, ana ST, ila kuhusu nini tafuta hela, leo una magari yako.
Sasa kwani kwa na maduka yake ndio yanahusiana nini?
Ndio hapo.
Maduka anaweza akawa nayo sawa, hayo maduka anayo. Lakini muda mwingine jana ndo katoka kuchukua mzigo je. Jana kaenda kafunga mzigo. Hela yote kaipeleka kwenye biashara, si ndio? Wewe leo unakuja unasema una shida 100,000, kwa sababu mtu anakufuata, unajua mtu anakufuata kutokana na kipato chako.
Eh. Eh.
Ehe, mtu haendi kumuomba mtu hela ambaye anajua hii mimi sitapata. Yaani mtu anamwangalia mtu huyu anafanya kazi gani? Kwa huyu ni rafiki yangu au ni ndugu yangu au ni jirani yangu, kwamba nikimfuata kutokana na maisha yake, nikimwambia na shida shilingi 20,000 nafanyaje? Ninapata. Sasa akienda pale akimwambia mimi pesa sina, ndo anapomuingiza kwenye ubaya.
Kweli.
Unamuingiza mtu kwenye ubaya, unajua mtu maisha yake yakoje? Prosesi zake unazijua, mwanzo kazipanga vipi?
Tena unajua anakwambiaje? Umeona hapo kwake? Kwanza kwake ukiingia mpaka upate nyumba yake kutoka hapa mpaka Magengeni. Anafanya kazi kumi kumi, wewe na kuhusu nini?
Kwanza ukiingia ndani kwake, kwanza kwenye friji unakuta mayai 3, juisi machupa 7, ndio ulichokalia hicho.
Eh. Yaani watoto wake wote wasoma shule za kulipia. Wewe na kuhusu nini?
Watoto wake wasoma private wote.
Sasa anatafuta yako ajili ya wanae, mwache asome, hata kusoma Kayumba, hata kusoma private wanae.
Yaani yule mshikaji wangu na mind vibaya mno, kaka kijiweni hapo.
Mm. Yaani wewe sio kuniambia kunyima mimi 20,000.
Yule kanikatalia. Alalamika.
Anaweza kunipa hata laki yule.
Eh.
Na anaweza kunipa hata laki. Lakini mimi nashangaa, mshikaji wangu ana roho mbaya sana yule aisee. Yaani sasa watu wasawa wenzako, mbona anaonekana mshikaji wako sana? Yaani huyo mshikaji ana roho mbaya, ana hela sasa anaanza kumtia ubaba. Hela zake zenyewe sijui hata kazipata pataje unajua.
Eh.
Kuna muda anajiuliza maswali kibao. Wewe uko kijiweni. Unataka kujua mwenzako hela akazipata vipi?
Kweli.
Wewe unafikiri utajua? Unafanya kazi ya kuomba. Umemwomba mtu kitu amekwambia sina, basi muelewe. Lakini sio unachomfanyia sio sababu unakaa unaanza kumsema vibaya. Kwa nini kaninyima? Uona una uhakika kama kakunyima? Sio tabia nzuri na sio ustaarabu.
Tena umesikia? Basi mtu muelewe hapo pale ndio vile alimpigia simu akamwambia leo sina. Labda siku ile mtu anampigia leo ana shida ba. Da, rafiki yangu leo na shida kitu fulani nataka unisaidie. Sio kama anamuomba hela. Utamuona. Ah, sipo kabisa, sipo kabisa, yeye anamkatalia. Yeye anamaanisha yeye siku alimnyima hela. Na yeye leo ana shida zake, na yeye leo hawezi kumsaidia kwa sababu siku alimnyima hela. Kumbe mwenzake alikuwa siku hana hela.
Hana kitu.
Eh, alikuwa na kitu. Sema yeye sasa yeye leo ndio anamkatalia yule mwenzie. Kumbe mwenzake ile siku kwa nini alikuwa na hela.
Na hata kama hela alikopo nayo pia hela yake ilikuwa na mipangilio mingine.
Eh.
Hela anayo ndani mwenyewe kajiwekea labda 500,000 yake, labda baadaye atakaenda akachukue biashara. Alafu pia nategemea na issue unayomuombea hela. Unajua tena kuna mtu mwingine anakupigia simu anaomba hela issue yake hata yani hata hauhamasiki kumpa.
Kweli.
Mtu anakupigia simu, "Alo shoga yangu, niazime shilingi 40,000." Yaani kabla hujamuuliza nini, shughuli ya shoga yangu ndio imekaribia na kuambia shughuli nginja nginja. Wewe unaumwa nini wewe? Mimi ndio yangu nikupe upeleke kwenye shughuli. Basi nipigie simu na hata una mgonjwa. Au labda huna chakula. Yaani kuna kitu ambacho mtu anasema eti anakupigia simu tu kabisa winga winga anakwambia anaongea kwa uchungu, kaona nguo dukani. Nimeona nakwambia ile nguo dukani nakwambia lote imenipuka. Udugu wangu nisaidie, mnaitana udugu wenyewe siku hizi. Udugu wangu nisaidie, nifanyie mpango nakwambia ile nguo siwezi kuikosa. Ni kabla hujamaliza. Hebu sikusubiri umalize. Sina hela.
Huyo mwenzako kuna siku kuna mkaka hivi yupo na marafiki zake. Anamwambia rafiki yake, rafiki yangu hapa mama mtu wangu anataka kuja afu nauli sina. Nikopeshe 5,000. Yaani mama mtu wake anataka kuja alafu nauli hana.
Alafu nauli hana.
Kwa hiyo anamwambia rafiki yake nikopeshe 5,000 nimtumie mama mtu wangu aje. Hivi wewe mtu unamuelewa?
Kwanza sasa mtu kama unamkopesha,
Eh. Yaani
unaweza ukamwangalia afu atajibu usipate. Hela zingine mnazoomba jamani hazina msingi.
hazina msingi. Alafu sasa kuna mtu mwingine darasani bora kuombea usijue anaifanyia nini. Ila kuna mtu mwingine anakuomba hela, utamsikia hapa nipo hata sielewi. Kijola cha sare pale bado 6,000. Sielewi. Nikopeshe shoga yangu mimi nakupa hela. Hii ukiangalia mwenyewe ujala. Afu umpe yeye hela akachukue kijola avae, afu mwenyewe kumbuka mwenyewe familia yako inakuangalia wewe.
Na kuangalia kati mwenyewe hiyo nguo mpya hujavaa sangie miezi 7.
Eh.
Hujawahi kuvaa nguo mpya afu mtu anakupigia simu tu hana taa aibu, Anakuambia eti naomba hela mimi kijola changu kimebakia si shilingi 4,000 si shilingi 5,000. Mimi shoga yangu sikupi hela. Tena sikupi na kufanya mchezo na kupa na kichambo kabisa. Hauondoki hivi hivi. Wewe unaniambia mimi unaomba hela ukachukue sare wakati mimi mwenyewe sijavaa nguo mpya na miaka ko. Mimi sare yako inanihusu nini? Wewe ulijua unashughuli kwa nini usijipange? Kwani ugonjwa huo kwamba imekuja ghafla?
Ndio hapo.
Msiba huo. Kuna vitu ambavyo unaweza ukamfuata mtu ukamuomba akasema huyu kweli kakwama. Alafu kuna watu nyinyi mmezidi mnaomba sana.
Eh.
Yaani mtu ukiona simu yake tu ni ya hela.
Kwanza unajua, alafu watu kama hawa ukishamsaidia siku moja ndo kila siku ndo ushakuwa yani wewe ndo ushakuwa msaada wako.
Umeharibu. Hana emergency yani yeye.
Eh, yaani si kupigia kwa kuelezea matatizo yake umemuonea huruma umempa. Basi ujue ni kila siku, hata kikwama kidogo, yani kila kitu wewe.
Yaani ashakuona wewe tena ndo doni.
Eh.
Kila akikaa hivi hivi nyinyi muwe mnasaidika. Mtu ushampigia mtu simu umemuomba msaada akakupa. Basi tulia. Sio tena kila tatizo unampigia yeye. Kila tatizo unampigia yeye, au sio ustaarabu jamani. Tunaona tuna roho mbaya tu na wala sio tabia nzuri.
Kwanza au hana ndugu wengine, ndugu wapo wengi.
Ndugu wako wengi, sio lazima ndugu niwe mimi ndo nikupe, wengine wao waoni.
Eh. Tena sasa usiombe dasdati katika familia, labda ndio umezaliwa watoto mko watano. Mmoja sasa ndio kidogo kajipata. Eh, utafurahi.
Tajua mzalio.
Basi watu ndugu zako wakipata tatizo kidogo wewe useme una, yaani ndugu yetu sisi sio kutuambia ana.
Ana wake wawili, wewe nakuhusu nini? Hata akiwa
Ameoa wake zake ndio kama vile anabadilisha magari, lakini ukimwambia na shida shilingi 50,000 hana.
Ana wake wawili hapa yenyewe mwezi ujao atakaoe tena.
Atakuwa mke watatu, wewe na kusudi tafuta hela. Eh?
Tafuta hela muache, hata akiwa watoto, hata akiwa wanawake 10, hela anayo.
Basi kuna mtu mwingine anaweza akamfuata kaka yake au ndugu yake akamwambia, bwana mimi nimekuja, lakini bwana mimi ndugu yako kuna hela nataka nifanye biashara lakini pesa sina. Bwana kiasi gani? Bwana mimi na shida ya 200,000, 300,000, 400,000. Ndugu yako hata anahamasika kukusaidia. Wewe kila siku unakuja kuomba hela tu uende kwenye vigoma. Eh? Mwisho wake nini? Faida yake nini? Kwa sababu bora umuombe hela ambayo unajua utafanya biashara, ukishajisimamia mwenyewe utasimamia maisha yako. So unaomba hela kila siku, unaomba hela ambazo hazina mwisho.
Au mwingine anakufuata, shoga yangu kwambia hapa alipo ndo vikoba nadaiwa leo, nikopeshe.
Ulivyochukua uliniambia.
Chukua, umechukua wewe mwenyewe unajua unachokifanyia. Leo hii anakuja kufuata nikopeshe na vikoba, sielewi utakuja kunibebea vitu vyangu.
Wakubebee tu kwa sababu hakunishirikisha. We pambana na hali yako. Tena kabla tujafunga kipindi naambiaje watu kama
Ushauri wangu kwa watu kama hawa jamani, hiyo tabia aache. Sio tabia nzuri, sio ustaarabu. Hivyo.
jamani, huu sio ustaarabu. Umeelewa eh? Ukimfuata mwenzako, ukimuomba pesa, akikwambia sina, muelewe kwamba hana. So unatoka hapo mtu mzima ovyo, unaenda kukaa vijiweni, usio tafuta kazi wewe, unaenda unaanza kumsema mwenzako. Eh? Mwangalie pesa anayo, lakini kunipa hataki, akupe wewe nani? Wewe ulimpa? Akati anataka kufanya biashara la msingi ulimsaidia? Tena yeye ndo alikuwa wa kwanza kumwambia, mimi nakushangaa unataka kufanya biashara lakini hautatoboa. Sasa ndo katoboa, tena katoboa vitu vyote. Masikio mpaka nani? Mpaka pua. Huo sio ustaarabu, hiyo tabia acheni. Yaani sio tabia nzuri. Mtu akikwambia sina, muelewe hana na usimkunjie roho. Huo sio ustaarabu. Wanawake na wanaume naambieni wote wenye tabia kama hizi acheni. Leo tunafunga kipindi chetu cha Si Ustaarabu. Panapo majaliwa jamani, mpaka kesho. Leo ni Jumatano eh? Leo Jumatano. Kesho ni Alhamisi jamani, anakuwepo Shehe Katoto. Tajiri ya nyota jamani. Watu na nyota zenu, wengine nyota zimekuwa zimelala huko, haziamki mpaka ziamshwe. Kesho mnatakiwa mjue nyota zenu mapema sana. Shehe Katoto anakuwepo saa 11:30 mpaka saa 1. Kwa elimu.